Wachezaji hao?
Ya, ni pengo kubwa sana. Wengi wa wachezaji ambao umewataja hapo ni wachezaji ambao ni regular starter kwenye kikosi cha Simba. Mtu kama Mkude, nafikiri kwa misimu mingi kwa upande wa Simba nafasi yake imekuwa haina competition kabisa. Akiwa kwenye ubora wake, akiwa fit 100%, ile namba huwa ni yake. Hakuna mchezaji ambaye mara nyingi amejaribu kudisturb nafasi yake, na si kulingana kwamba labda hawasajilii wachezaji kwenye eneo lake, lakini ubora ambao amekuwa nao Mkude amekuwa na ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo kumkosa mchezaji mwenye experience kama yake, amedumu Simba kwa muda mrefu, amecheza hizi derby muda mrefu na amekuwa anazicheza kwa kiwango cha hali ya juu sana, ni unasema inaweza ikaleta athari kiasi fulani. Alikuwa anazungumza kwamba kwa upande wa Young Africans eneo lao kuu ambalo limekuwa ni mzizi wa mafanikio kwa season hii ni eneo la katikati ya uwanja, eneo ambalo kidogo Simba msimu huu limekuwa halina utulivu sana, kulingana kwamba mtu kama Tadeo Lwanga ambaye kwa muda mrefu ndo amekuwa anahusika na kazi ya kuilinda back four, injuries zimekuwa zinamsumbua sana hapa katikati. Mzamiru Yasin aliibuka na kujaribu kufanya vizuri, mfano mechi dhidi ya Namungo alitengeneza goli, mechi dhidi ya Kagera alicheza vizuri sana, lakini akaja akapata injury naye. Chama ameingia, lakini bado unaona bado hajaipata ile fomu ambayo alikuwa nayo kwa muda mrefu akiwa na Simba. Kwa hiyo kumekuwa nayo matatizo kwenye eneo lao la katikati ya uwanja, eneo ambalo kiasi fulani limekuwa linafanya vizuri kwa upande wa Simba, nafikiri ni maeneo ya pembeni ya uwanja. Unaona contribute ambayo yupo nayo Kibu Dennis kwa toka alivyoingia ndani ya Simba. Of course katika hizi sajili mpya ambazo zimefanywa na Simba, watu wengi wamekuwa wanazungumza wachezaji wengine, lakini moja ya sajili mpya ambazo ni bora kabisa kwa upande wa Simba ni Kibu Dennis kwa kitu ambacho anakiofa Sakho, licha ya kwamba amekuwa hana ile consistency ambayo tunahitaji kutoka kwake kulingana na angalau tumeona nini ambacho anaweza akakifanya, lakini kwa nyakati moja moja huwa anatoa zile wow brilliance. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nafikiri kwa upande wa Simba ni wide area, kwa upande wa Young Africans ni katikati ya uwanja.
Hamia Airtel Super 4G leo ufurahie internet yenye kasi.